Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ni kukaribishe tena katika mwendelezo au mfululizo wa vipindi kuhusu Roho Mtakatifu kutoka katika channel hii ya Hope Channel. Mimi ninaitwa Mchungaji Godliven Maximilian Ngessi, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na tunapoanza siku ya leo, ni kukaribishe tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza juu ya fundisho hili muhimu sana katika maisha yetu, fundisho la Roho Mtakatifu. Asante kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza tena siku hii ya leo. Naomba uweze kumbariki mtazamaji nami pia mwasilishaji, sote kwa pamoja mafundisho haya yakatusaidie na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako yatosha, kwa kuwa tunaomba tukiamini kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Kipindi hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinatupatia mafundisho kuhusu nafsi ya tatu katika utatu wa mbinguni au katika uungu, yaani Roho Mtakatifu. Hapa tunajifunza jinsi ambavyo Biblia Takatifu inamfunua Roho Mtakatifu, na tumejifunza ya kwamba Biblia yote tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo inatufundisha ukweli ufuatao kuhusiana na nafsi hii ya Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, Biblia inafunua ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini jambo la pili, Biblia inafunua ya kwamba Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi tatu za mbinguni au nafsi tatu za kiungu. Sasa tumeanza na sehemu ya kwanza ambayo tulimaliza juma lililopita, na hii tulianza tangu mwezi wa kwanza Januari. Tulikuwa tukiangalia kipengele cha kwanza kinachoongelea uungu wa Roho Mtakatifu, jinsi Biblia inavyomfunua Roho Mtakatifu kama Mungu. Lakini kuanzia leo tunaanza kujifunza kipengele kile cha pili, kipengele ambacho kinaongelea uwepo wake kama nafsi. Ni kwa namna gani Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu. Sasa kabla hatujaanza kipengele hiki cha pili, ninatamani tupitie kidogo kwa ufupi yale ambayo tulijifunza kuhusiana na uwepo wake kama Mungu. Tulijifunza ya kwamba Biblia Takatifu inamfunua Roho Mtakatifu ni Mungu. Na inapomfunua Roho Mtakatifu ni Mungu, haisemi ya kwamba yeye ni Mungu wa tatu kama watu wengine ambavyo wamekuwa wanadai. Biblia inatuambia kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Sasa inapomfunua Roho Mtakatifu kama Mungu, inamfunua katika maeneo makubwa matatu yafuatayo nitayataja. Eneo la kwanza au jambo la kwanza, Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni Mungu kulingana na kazi zake za kiungu anazozifanya. Kwa hivyo utasoma Biblia kwa kina, utagundua matendo au kazi za kiungu za Roho Mtakatifu ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, yeye anaumba. Mafungu mengi tu yameeleza ya kwamba Roho Mtakatifu ni muumbaji na yeye ndiye aliyeumba akishirikiana na nafsi ya Baba pamoja na Mwana. Lakini pia Roho Mtakatifu anatenda miujiza ya kiungu. Hakuna mwanadamu wala kiumbe anayeweza kufanya miujiza ya kiungu, ni Mungu peke yake. Kwa hivyo Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni Mungu kulingana na jinsi anavyotenda miujiza ya kiungu. Na moja kati ya miujiza mikubwa ambayo Roho Mtakatifu anaifanya ni wa kumleta Yesu Kristo katika tumbo la mwanamke. Biblia inasema ukisoma Luka 1 mstari wa 35, malaika Gabrieli alipokuwa akimwambia Mariamu, anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa hivyo hicho kitakachokuwa tumboni kitakuwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye aliyemleta Yesu Kristo aliye Mungu wa milele katika tumbo la Mariamu. Na huu ni muujiza mkubwa sana ambao amekuwa akiufanya. Na muujiza mwingine ambao Roho Mtakatifu anaufanya ni wa kiungu, ni muujiza wa kutuumba upya. Katika zile nafsi tatu, Roho Mtakatifu ndiye anayetuumba upya ili tuweze kuwa na sura na mfano wa Mungu. Tulijifunza kwa kina juu ya kazi hiyo ya Roho Mtakatifu. Lakini pia tukajifunza Roho Mtakatifu katika moja ya matendo yake ya kiungu au kazi zake za kiungu, yeye aliyavuvia maandiko. Maandiko matakatifu yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo inatufunulia tu tufahamu ya kwamba Kulingana na kazi zake za kiungu, basi yeye ni Mungu kamili kama vile alivyo Baba na kama vile alivyo Mwana. Eneo la pili ambalo tulijifunza ambalo linaongelea uungu wa Roho Mtakatifu ni kulingana na sifa zake za kiungu. Sasa sifa zake za kiungu ni zipi? Moja, tuliangalia Roho Mtakatifu ni wa milele. Ukisoma Waebrania 9 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba yeye ni Roho wa milele. Hiyo ni sifa ya kiungu. Kuwepo milele zote ni sifa ambayo anayo Mungu peke yake. Hakuna kiumbe wala mwanadamu yeyote mwenye sifa ya kuwa milele. Lakini sifa nyingine ya Roho Mtakatifu ya kiungu ni ile hali ya kuwa mahali pote kwa wakati huo huo. Omnipresence kwa Kiingereza wanasema hivyo. Kusoma Zaburi 139 mstari wa 7 ukishuka mpaka wa 9, anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Niende wapi nijifiche na Roho yako mwema? Kwa hivyo Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Hiyo ni sifa ya kiungu na imefunuliwa kwake kama vile ilivyofunuliwa kwa Baba na kama vile ilivyofunuliwa kwa Neno au Mwana. Sifa nyingine ya kiungu ya Roho Mtakatifu, yeye ni upendo. Na ndiyo maana Biblia inatuambia nafsi hizi tatu ni upendo, akiwemo Roho Mtakatifu. Yeye ni Roho wa upendo. Na Biblia inatuweka bayana ya kwamba kulingana na sifa yake hiyo ya kuwa upendo, basi yeye ni Mungu. Sifa nyingine ambayo imefunuliwa kwayo, yeye ni kweli, yeye ni wa haki, yeye ni mtakatifu. Hizo ni kwa kuzitaja. Sifa hizo zote na zingine ambazo tumejifunza hapa zinatufunulia kwa uwazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Eneo la tatu la muhimu ambalo tulijifunza linaloongelea uungu wa Roho Mtakatifu ni majina yake ya kiungu. Sasa hapa ndipo watu wengi wamekuwa wakichanganya. Biblia inapomtaja Roho Mtakatifu imemtaja katika kueleza kwa majina yake ya kiungu mbalimbali. Jina lake la kwanza analotajwa kwalo ambalo tunalifahamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, kwa mara ya kwanza kabisa anatajwa kama Roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Na wengine wamekuwa wakidhani ya kwamba anaposema Roho ya Mungu basi ni roho ambayo iko ndani ya Mungu au ni uzima wa Mungu au ni pumzi ya Mungu. Hapana, hapo anafunua ya kwamba yeye ni nafsi hai ya kiungu kama ambavyo tutajifunza somo la siku hii ya leo. Lakini jina lingine, yeye ni Roho wa Bwana. Jina lingine tumejifunza hapa, yeye ni Roho Mtakatifu. Yeye anatajwa ni Roho wa Kristo, anatajwa ni Roho wa Bwana, anatajwa ni Roho wa Mungu, anatajwa ni Roho wa milele, anatajwa ni Roho wa haki, anatajwa ni muhuri, anatajwa ni msaidizi, lakini pia anatajwa kama mfariji na majina mengine mengi ambayo tumejifunza katika kipindi hiki. Kwa hivyo maeneo hayo matatu ya muhimu yanatupatia ukweli wa maandiko ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu, lakini pia Roho Mtakatifu ni Mungu kamili kama vile alivyo Baba na kama vile alivyo Mwana. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema ya kwamba Roho Mtakatifu yeye ni Mungu wa milele. Na hiyo ni eneo la kwanza ambalo tulijifunza kuhusiana na uungu wake, jinsi Biblia inavyomfunua Roho Mtakatifu kama Mungu. Sasa leo tunaanza kipengele cha pili ambacho kinatufunulia ukweli wa maandiko kuhusiana na nafsi hii ya tatu ya kiungu, Roho Mtakatifu. Leo tunaongelea habari ya uwepo wake kama nafsi. Tutaanza siku ya leo na kuendelea siku zinazokuja, kila Jumatano tukijifunza hapa juu ya uwepo wake kama nafsi. Ni kwa jinsi gani Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu. Na hapa lazima tujifunze ukweli, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisoma Roho ya Mungu, wakisoma Roho ya Bwana, wakisoma Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, wanahitimisha ya kwamba hiyo ni roho ambayo iko ndani ya Baba, ni roho ambayo iko ndani ya Mwana. Sasa leo tunaanza kuona jinsi Biblia inavyotuambia ya kwamba Roho Mtakatifu sio mvuto. Roho Mtakatifu sio nguvu tu fulani isiyoonekana. Roho Mtakatifu sio nguvu ya Mungu, bali tutajifunza Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu. Hivi tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi, maana yake ni nini? Karibu sana katika mada ya siku hii ya leo. Sisi kama Waadventista wa Sabato tunaamini ya kwamba Biblia inatufundisha kwamba Mungu ni mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu za milele, na nafsi hizi tatu ziko sawa. Hakuna nafsi iliyo kubwa na wala hakuna nafsi iliyo ndogo. Sasa Biblia inafunua ya kwamba kuna Mungu mmoja katika uwepo wa nafsi tatu. Tunaposema nafsi tatu haimaanishi ya kwamba ni miungu watatu. Hapana, sivyo. Biblia iko wazi, iko bayana kwamba Mungu ni mmoja, lakini umoja huo wa uungu hauondoi ukweli wa maandiko ya kwamba Mungu huyo mmoja yupo katika nafsi tatu au amejifunua katika nafsi tatu. Na ukisikia amejifunua katika nafsi tatu, haimaanishi kwamba kwa muda fulani alikuwa nafsi hii, baadaye akageuka akawa nafsi hii, na baadaye akawa nafsi hii. Sio ukweli. Wako ambao wanafundisha hivyo, lakini sisi kama Waadventista wa Sabato tunaamini ya kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Yaani ni nafsi tatu za kiungu, tatu separate, yani hii moja nafsi ya kwanza na hii nafsi ya pili, nafsi ya tatu. Labda tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4. Biblia inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ni mmoja. Ili usichanganyikiwe tutakapozungumza habari ya nafsi hizi tatu, lazima ufahamu ya kwamba Mungu ni mmoja. Hakuna miungu watatu wala hakuna miungu wengi katika Biblia ambaye ndiye Mungu wa kweli. Biblia inatufundisha Mungu ni mmoja. Hilo ni fungu nimekusomea katika Agano la Kale. Katika Agano Jipya, katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 32, Biblia inasema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Kwa hivyo Biblia iko wazi ya kwamba Mungu ni mmoja, na Mungu ni mmoja ambaye amejifunua katika nafsi tatu. Yaani Mungu ni mmoja katika tabia, Mungu ni mmoja katika asili, Mungu ni mmoja katika upendo, Mungu ni mmoja katika usawa. Nafsi hizi tatu ni umoja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hivyo watatu inawafunua, wa kwanza ni Baba, wa pili ni Mwana au Neno, na watatu ni Roho Mtakatifu. Na watatu hawa anasema ni umoja. Kwa hivyo Mungu mmoja amejifunua katika uwepo wa nafsi tatu. Hizi nafsi tatu, nafsi ya kwanza ni ya Baba, nafsi ya pili ni ya Mwana, nafsi ya tatu ni ya Roho Mtakatifu. Nafsi hizi tatu ni umoja, kwa maana kwamba katika asili hakuna nafsi iliyo kubwa kuliko nyingine. Kuna ambao wanasema Baba ni mkubwa kuliko Neno au Baba ni mkubwa kuliko Roho Mtakatifu, na wengine wanasema Mwana ni mdogo kuliko Baba. Sio kweli. Ni umoja katika asili, zote ni za milele, ziko sawa. Lakini jambo la pili ni umoja katika upendo. Nafsi hizi tatu ni umoja katika upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 anasema Mungu ni upendo. Lakini pia nafsi hizi tatu ni umoja katika asili. Kwa hivyo ziko sawa, hakuna iliyo kubwa na wala hakuna iliyo ndogo. Sasa ni nafsi tatu, kwa maana hapa kuna nafsi ya Baba, hapa kuna nafsi ya Mwana na hapa kuna nafsi ya Roho Mtakatifu, ikiwa na maana kwamba Baba ni nafsi huru inayojitegemea, ya kwamba Baba sio Mwana. Lakini pia Mwana ni nafsi huru inayojitegemea. Mwana sio Baba na wala Mwana si Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi huru inayojitegemea. Roho Mtakatifu sio Baba, Roho Mtakatifu sio Mwana, ni nafsi huru inayojitegemea. Ndio maana inasema Biblia kwamba wako watatu na hao watatu ni umoja, kwa maana kwamba kila mmoja ni nafsi. Baba ni nafsi, Mwana ni nafsi, Roho Mtakatifu ni nafsi. Na watatu hawa, yani hizi nafsi tatu ni umoja katika kusudi, katika upendo, katika tabia na katika asili, ni umoja, hazitofautiani. Sasa tukiwa na ukweli huo, tutafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ndiyo mada yetu sasa hapa, yeye ni nafsi. Na Biblia inapotufundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, inatuongoza tufahamu ukweli ufuatao. Moja, Roho Mtakatifu sio Baba. Kuna watu ambao wamekuwa wanachanganya watu, wanasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye Baba na wanatumia baadhi ya mafungu. Sio ukweli. Lakini pia Roho Mtakatifu sio Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni nafsi inayojitegemea, kwa maana kwamba yeye anajitegemea, na Biblia inapomfunua kama nafsi, yeye anajitegemea, nafsi inayojitegemea kabisa, ya kwamba sio Baba na wala sio Neno. Wale ambao siku zote wanafundisha kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi hai, wamelenga kukataa ukweli ufuatao. Jambo la kwanza, wamelenga kukataa fundisho la Utatu Mtakatifu. Lakini jambo la pili, wamelenga kukataa fundisho la uungu wa Yesu Kristo. Ndiyo maana wote wanaokataa ya kwamba Roho Mtakatifu si nafsi wanafundisha kwamba Yesu Kristo ana mwanzo, kwamba kuna muda fulani Baba alimfanya akawa wa kwanza, akaanza, kwamba Yesu ana mwanzo. Sio ukweli. Kwa hivyo Biblia inatuambia ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu. Sasa tunapojifunza Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu, ni vizuri tukafahamu nini maana ya neno nafsi. Nini maana ya neno nafsi, ili usije ukachanganya au ukachanganyikiwa ukashindwa kuelewa tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi, nini maana ya neno nafsi? Sasa ukisoma mtandao wa Wikipedia unaeleza hivi kwa maana ya neno nafsi. Neno nafsi linatumika kutafsiri neno la Kilatini persona. Kwa Kiingereza neno hilo persona ni person, ambalo linamtofautisha binadamu kama kiumbe wa pekee na wanyama wengine wote. Kwa hivyo kamusi hiyo, maelezo hayo ya mtandao wa Wikipedia yanaeleza neno nafsi linatokana na neno la Kilatini persona, ambalo neno hilo likatolewa kwa Kiingereza linaitwa person, na linatumika kumtofautisha binadamu dhidi ya viumbe wengine wote. Leo ndo tutaona hapo utofauti unaomfanya mwanadamu au kiumbe kuwa nafsi ni nini. Kamusi Kuu ya Kiswahili yenyewe inaeleza hivi kwa maana ya neno nafsi. Inasema nafsi ni utashi alio nao kiumbe, aghalabu hisia, mawazo, moyo na matakwa ya mtu. Zingatia maneno hayo manne ya msingi sana ambayo nitakutajia, yanayoongelea kuhusiana na kiumbe, na hapa anaongelea ni mwanadamu anapotambulishwa kama nafsi. Anasema jambo la kwanza linahusisha lazima awe na utashi. Tutaona nini maana ya utashi. Lakini jambo la pili, lazima awe na hisia. Tutaangalia pia nini maana ya hisia. Jambo la tatu, lazima awe na mawazo. Tutaangalia pia mawazo ni nini. Na jambo la nne ni matakwa. Kwa hiyo mambo haya manne yanafunua kiumbe na hasa yakimwongelea mwanadamu ya kwamba yeye ni nafsi, kwa sababu neno nafsi limetumika kumwonyesha mwanadamu ambaye kimsingi ana sifa fulani ambazo zinamfanya awe tofauti na viumbe wengine ambao Mungu aliwaumba. Sasa katika mambo hayo, hebu tuangalie jambo la kwanza, utashi. Utashi ni nini? Ukisikia anasema mwanadamu ni kiumbe mwenye utashi, maana amesema yeye ndiye nafsi, ana utashi. Maana yake ni nini? Niliangalia tena katika huo mtandao wa Wikipedia unaeleza hivi: utashi ni kipawa cha binadamu kinachomfanya aweze kutaka mwenyewe chochote. Kitu hicho kinaweza kuwa chema au kibaya. Alafu anaendelea kwa kusema hivi: katika dunia hii binadamu ndiye kiumbe pekee mwenye utashi. Zingatia sana hiyo neno kwamba binadamu ndiye kiumbe pekee mwenye utashi. Kwa hivyo binadamu kama nafsi ana sifa ya utashi, na maana ya mtandao huu unaeleza ya kwamba yeye ndiye kiumbe pekee mwenye utashi, nao huongeza sifa ya utambuzi wa mvuto wa kilicho chema, kuchagua na kupanga kwa kuzingatia yaliyopita na matamanio katika wakati ujao. Maana hiyo imeeleza vizuri sana kuhusiana na maana ya utashi ambao ni moja kati ya sifa ya msingi ya mwanadamu ambaye ni kiumbe mwenye utashi. Anasema jambo la kwanza, ana uwezo wa kuchagua. Lakini jambo la pili, kutaka, na jambo la nne, kutambua. Mambo matatu: kuchagua, kutaka na kutambua ndiyo mambo yanayomwonyesha kwamba mwanadamu ni kiumbe mwenye utashi. Sasa jambo la pili ambalo tulisema tutajifunza ni hisia. Nini maana ya hisia? Hisia ni mihemko ambayo binadamu na wanyama hujisikia moyoni na huathiri mwili pia kupitia ubongo. Hisia zinaweza kuwa za pendo, hisia zinaweza kuwa za hamu, furaha au kinyume chake za chuki, woga, hasira, huzuni na nyingine nyingi. Sasa hisia zimetajwa hapa kwamba ni kiumbe ambaye anaweza kuonyesha hizo hisia, na anasema anaweza kuwa ni mwanadamu na hata viumbe wengine. Lakini zingatia, kwenye ile ya utashi ni mwanadamu peke yake mwenye sifa ya utashi, lakini hisia tunashiriki sifa za hisia na wanyama wengine. Ndio maana sisi tunatajwa kama nafsi. Mwanadamu ni nafsi, maana ana hisia, na zimetajwa hapo. Kuna hisia ya upendo, kuna hisia ya furaha, kuna hisia ya hamu, kuna hisia ya furaha. Alafu kinyume chake amesema hisia ya woga, chuki, huzuni, hasira. Hizo ni hisia ambazo mwanadamu anakuwa nazo. Kwa hivyo ukisikia wanasema kiumbe ni nafsi au mwanadamu ni nafsi, jambo la kwanza, yeye ana utashi, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuchagua, ana uwezo wa kutaka, lakini pia ana uwezo wa kupenda. Halafu jambo la pili ni kiumbe mwenye hisia, kwa maana kwamba anapenda, anafurahi, ana huzuni, anaweza kukasirika, anaweza kuwa na chuki, anaweza kuwa na kiburi. Hizo ni hisia ambazo zipo katika viumbe au wanadamu. Sasa jambo la tatu ni mawazo. Hebu tuangalie mawazo maana yake ni nini? Mawazo ni ujumbe uliotumwa kutoka akilini kwa ajili ya viumbe hai kujua kutenda jambo bila kukosea. Fikra husaidia maamuzi. Sasa mambo hayo matatu ya msingi, jambo la kwanza utashi, jambo la pili hisia, na jambo la tatu mawazo au kuwa na nia, ni mambo ambayo yanamfunua mwanadamu, zinafunuliwa katika kiumbe na hasa ikimfunua mwanadamu kwamba mwanadamu ana utashi, mwanadamu ana hisia, mwanadamu ana mawazo au ana nia. Na hivyo kwa sababu ya sifa hizo, kwa sababu ya kuwa na sifa hizo, basi mwanadamu anatambulishwa yeye ni nafsi. Kwa hivyo ili kiumbe awe nafsi, lazima awe na utashi, lazima awe na hisia, lazima awe na nia, awe na mawazo. Hizo ni sifa za muhimu ambazo zinamfunua kiumbe yeyote katika dunia hii. Na katika kufunuliwa kwake sifa hizo tumeona zingine ndio, kwa mfano hizi za hisia ziko kwa wanyama, lakini ukija kwenye hisia, kwenye utashi pamoja na mawazo, hizi ni sifa za pekee ambazo zinapatikana kwa mwanadamu, na ndiyo maana Biblia inatuambia mwanadamu ni nafsi, maana ana utashi, maana ana hisia, maana ana mawazo au ana nia. Sasa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba alitengeneza udongo, akafinyanga udongo. Mwanadamu ni udongo, alafu kujumlisha pumzi ya Mungu ndipo anakuwa mwanadamu. Na hapo anasema huyo mwanadamu anayetajwa hapo anakuwa nafsi hai. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ni nafsi hai, ambaye aliumbwa kutokana na udongo pamoja na pumzi ya Mungu, ana sifa za kuwa nafsi ambazo tumezitaja hapo. Jambo la kwanza, lazima awe na utashi, kwa maana kwamba ana uwezo wa kutaka, desire, ana uwezo wa kutambua jema na baya, ana uwezo wa kuchagua. Kutoka katika kutambua Akachagua lililo jema. Lakini jambo la pili, mwanadamu ambaye ni nafsi hai, yeye ana hisia, kwa maana kwamba anapenda, ana hamu, ana furaha, ana hisia ya chuki, ana hisia ya uoga, ana hisia ya hasira, ana hisia ya huzuni. Hizi ni hisia ambazo ziko katika mwanadamu kwa sababu yeye ni nafsi hai. Na jambo la tatu, yeye ana mawazo, kwa maana kwamba ana uwezo wa kutenda, ana uwezo wa kufanya na kuyachakata mawazo kichwani mwake na kisha kufanya maamuzi. Hizo ni sifa tatu za msingi ambazo zinamfunua mwanadamu kama nafsi. Na ukijifunza kwa umakini utagundua sifa hizi zinapatikana kwa kiumbe ambaye ni mwanadamu peke yake. Hatuwezi kusema ya kwamba ng'ombe ana utashi au mbuzi ana utashi, haiwezekani. Hana huo uwezo wa kuchagua lililo jema na baya. Uwezo huo upo kwa mwanadamu peke yake. Lakini pia mwanadamu ni kiumbe mwenye hisia. Na jambo la tatu tumeangalia hapo, mwanadamu ni kiumbe mwenye mawazo au mwenye nia. Anakuwa na mawazo kwa maana kwamba ana uwezo wa kuchakata ili aweze kutenda na baadaye afanye maamuzi. Sasa lazima ufahamu jambo lifuatalo, ya kwamba mwanadamu ni nafsi hai. Hana kitu ambacho kiko ndani yake ambacho ndio kinamfanya awe nafsi. Hapana. Tumeona ya kwamba pumzi ya Mungu ukijumlisha na udongo ndio unapata nafsi hai, yaani kiumbe, yaani mwanadamu ambaye ndiye mwanadamu, ndiye kiumbe mwenye nafsi hai. Na tukiwa na ukweli huo ya kwamba mwanadamu ni kiumbe mwenye hisia, mwanadamu ni kiumbe mwenye utashi, mwanadamu ni kiumbe mwenye mawazo, mwenye nia, tutaongozwa katika kufahamu ukweli mpana zaidi, na ambao nakukaribisha katika juma lijalo tunaposema ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu. Kwa hivyo naamini ya kwamba kwa maelezo hayo yameweza kutuwekea msingi kuweza kufahamu juu ya maana ya neno nafsi. Tumeangalia neno nafsi kwa kina chake na tukaangalia neno nafsi linamuhusisha mwanadamu. Ng'ombe hawezi kuwa nafsi wala mbuzi hawezi kuwa nafsi, isipokuwa ni mwanadamu, kwa sababu ya kuwa na sifa hizo tatu za msingi. Jambo la kwanza, ana utashi. Jambo la pili, ana hisia, na jambo la tatu, ana mawazo. Sasa tukiwa tuna ukweli huo, tutafahamu ukweli mkubwa zaidi ambao Mungu anatamani atufunulie. Na kukaribisha katika juma lijalo tunapoangalia Roho Mtakatifu ni nafsi, tuone jinsi Biblia inavyotufunulia na kutuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, ili tuepukane na mafundisho potofu yanayosema ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu ya kiungu, Roho Mtakatifu ni mvuto tu fulani ambao sio nafsi. Mungu akubariki na karibu sana katika kipindi kinachofuata. Bwana awe pamoja nawe katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Basi tunapofunga kipindi chetu cha leo, ni kuarike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu mtakatifu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza tena siku hii ya leo. Leo tumeweka msingi wa kufahamu ukweli juu ya nini maana ya nafsi, na tunapojifunza ukweli huu tusaidie tuweze kujifunza ukweli mkubwa zaidi tunapokuwa tukijifunza juu ya Roho Mtakatifu kama nafsi hai ya kiungu. Neema yako yatosha, tunakusii uweze kuwa pamoja nasi, utubariki kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.